Yes, karibu kwenye Daily Tutorial ya computer na hii ni TAMDESH TV. Usisahau kusubscribe channel yetu kwa wa kwanza kupata hizi video ambazo zitakufundisha namna gani unaweza kufanya kazi na kompyuta yako au kuilinda kompyuta yako kila siku. Leo nataka nikuonyeshe namna gani unaweza kuzilock drive zako, ikiwa ni local disk A, local disk D, local disk F, zile disk zako zingine ambazo unahifadhi taarifa au dokumenti zako au video au nyimbo au nyaraka zako zingine za siri ambazo hutaki mtu mwingine akifika kufungua kompyuta yako aweze kuzifikia kwa urahisi. Unaweza ukalock drive zako alafu ukaweka password ambayo mwenyewe utakuwa unaitumia. Mfano kwenye hizi kuna hii local disk F na local disk G. Hizi zimelokiwa, maana yake mimi nikitaka kufungua mwenyewe itaniomba password hapa. Password nitaijaza mwenyewe then itafungua. Hamna mtu mwingine ambaye nitamshirikisha password hizi, ni mimi mwenyewe ambaye nikitaka kufungua nitafungua. Alafu kuna local disk G hii hapa. Kwa mfano local disk F unaweza nikaifungua hapa nikaingiza password yangu, password no ni herufi hiyo, itakuwa imefungua hapo. Local disk F nitafungua na G, G, zote zitakuwa zimefungua kama hivi, naweza nikazi access. Sasa hivi ni namna gani unaweza kuzilock hivi? Basi fuatilia mafunzo haya moja kwa moja. Utabonyeza sehemu ya window, utakuja hapa, utasearch BitLocker. Utasearch, itafungua kama hivi, manage BitLocker. Ukifika kwenye manage BitLocker utaifungua. Ukifungua kama hivi inakuambia C BitLocker off. Local disk C ndo sehemu ambapo tumeweka window. Kwa hiyo kwa sababu tumeweka window hatuwezi tukailock. Ukiwasha PC hii ndo inatakiwa ijifungue iweze PC yako kufungua. Lakini tuna local disk F na local disk G, BitLocker on, BitLocker on. Hapa ndipo ambapo nimeweka zile password. Sasa nikitaka kuzifunga ili tuweze kwenda sawa, nitakuja hapa nitabonyeza, zitafungua kama hivi, nita turn off hapa. Nita turn off hapa, yes, turn off BitLocker, hiyo iko off. Nitakuja na hapa tena, nitakuja na hapa tena, kuja nitaiturn off. Nikiziturn off kama hivi, nikija huku kwenye PC kifungua kama hivi, zinanionyesha hamna hata kikufuli, tofauti na pale mwanzo ambapo palikuwa na vikufuli hapa. Kwa hiyo hapa unaweza ukazifungua hivi. Sasa tuanze kuweka password. Twende sawa sasa, ambayo ukiwasha kompyuta yako drive zako zinaonekana kama hivi, hazina alama ya kikufuli chochote, ziko plain kama hivi. Tunawekaje lock? Basi tutakuja tena sehemu ya kusearch hapa, search hapa, utaandika BitLocker, utaandika bit search, utaandika BitLocker kama hiyo, utairuhusu. Ukiruhusu utafungua kama hivi. Sasa kwenye hizi drive zetu mbili nilikuwa najaribu kuzirudisha hapa mwanzo. Kuna changamoto kidogo, unaweza ukawa umeona kidogo. Hii drive ukisha iweka encryption, hii encrypting ikiwa inaanza kuisimamia, ukija ukiturn off, maana yake ni kama umeizima, umedeactivate. Nilichokuwa nakifanya, nimeenda kwenye command prompt kuiactivate tena, maana yake hata hii unaactivate. Ukiactivate kwa mara ya kwanza inakuwa ndo tayari mpaka drive zile, labda ucreate partition tena, ile nyingine unaweza ukaitumia. Lakini nisikuache mbali, ngoja tuingize hapa drive ili nikuonyeshe namna ambavyo unaweza ukawa unaitumia. Sawa, ili kwenda sawa, nimechomeka drive hapa ili tuweze kuelewana steps ambazo utazifuata kwenye drive F na drive G. Please, kwenye drive C ambayo window yako itakuwepo, either drive yoyote ambayo utawekea window yenyewe automatically huwezi kuifunga kwa sababu unavyoiwasha ndipo window Inafungua. Sasa ukiweka lock kwanza yenyewe tu automatically inakataa. Sasa nataka nikuelekeze kupitia hapa steps ambazo utazifanya hapa na utazifanya hapa. Hapa tukifunga ndo kama umeona changamoto ambayo inatokea, kwa hiyo hatuwezi kuizima. Kwa hiyo utakuja hapa, fanya hivi, yenyewe itafungua hivyo. Talodi, itakuwa imefungua kama hivi. Ikifungua kama hivi, hizi ndo step ambazo local disk F, local disk D, local disk A, ile drive yoyote ukiachana na yenye window itafungua steps zake za kuweka lock au password ndo hizi hapa. Twende sawa. Utachagua hapa use a password to unlock the drive. Utaandika password yako. Mfano hapa nitaandika hii hapo, alafu nitaendelea. Nikiendelea sasa, ukiwa unaweka lock, kuna zile password zako pamoja na key za recovery endapo utasahau. Maanake ukisahau, cha kwanza password zile drive zitafunguka, lakini kuna faili itajitengeneza automatic kama recovery. Maanake ukisahau, ukiingiza hiyo faili itajifungua. Sasa inakuuliza una save wapi? Save to Microsoft account kama unayo, lakini save to file au print to recovery key. Ukisave to file maana yake inakutengenezea file kama hapa, inaweza ikafungua kwenye PC yako na isave. Unaweza ukachagua sehemu yoyote. Mara nyingi huwa inataka labda uwe usave kwenye flash, lakini kwa sababu inayofanyia ndo flash, ngoja tuchague mfano hapa desktop. Desktop, fanya hivi. Ukishafanya faili imeenda kujisave kule, nita next. Next, niki next inaniuliza encrypt used disk space only, fast and best new command. Sasa hii ndo tunachagua by default, maana utachagua hapa. Hapa nakwambia compatible mode best for drives that can be moved from this drive. Utabonyeza hapa, lakini new encryption mode best for fixed drive on this device. Kama unataka kufunga drives zako ambazo zipo kwenye kompyuta, zile ambazo umezipartition ziko kwenye hard drive, utatumia hii ya kwanza. Lakini kama ni hard disk ambayo ni external, utakuwa unaichomoa au unataka kuifunga flash, maana yake wewe utatumia option ya pili. Maana yake ukiweka hii option inakuuliza are you ready to encrypt this drive? Sisi tuna start kuencrypt. Okay, nani basi naanza kufunga namna hii hapa. Pause encryption before removing the drive or files on the drive could be damaged. Kwa hiyo sisi tunaacha hapa mpaka imalize. Iko 54%, weka sawa. Kwa hiyo inachukua muda kidogo, tuendelee kusubiria mpaka ifike 100, tutaendelea. Encryption of D is complete. Maana yake tayari lock ishakaa kwenye ED. Kwa hiyo tuna local new volume F, lakini tuna drive G pamoja na drive D. Hizi zote ziko tayari zimelokiwa. Unaona? Kwa hiyo hivyo ndivyo ambavyo tunafanya kwenye drive zote, yani drive yoyote ambayo utakuwa nayo ukiingiza unaiweka lock kwa namna hiyo. Ngoja tuone namna ambavyo tutaifungua huko. Tukifungua huko flash yetu ni hapa, ni D, lakini ngoja niichomoe alafu niichomeke. Naitoa hapo, imetoka D haipo, naichomeka. Nikiichomeka inakuwa na kifuli kama hiki hapa, jinsi unavyoona hapa. Kwa hiyo hivi ndivyo ambavyo tunafanya, kama ambavyo mwanzo ni volume F nilikuonyesha ikiwa na kikufuli, ni volume G nilikuonyesha ikiwa na kikufuli kama hivi. Nikitaka kuifungua basi nitabonyeza hapa, nita double click naandika password hapa. Hiyo inakuwa tayari imeshafunguka kwa ajili ya kuendelea kutumia kwa matumizi mengine. Kwa hiyo kama sehemu hatujaelewana, ruksa kuuliza kwenye komenti au namba ya WhatsApp ambayo inapita hapo, tutaelekezana. Lakini kwa wale ambao wanataka kufahamu, ukitoa lock kama ambavyo hizi zilikuwepo, ukishatoa lock kuna namna ya kuirudisha tena kirahisi rahisi. Ukishaifunga kama hapa, umeifunga hapa kwamba turn off BitLocker, turn off BitLocker, maana yake Hauwezi tena kuweka password kwa urahisi mpaka uende sehemu nyingine, ambapo ni video inayofuata nitaelekeza namna ya kuirudisha tena ili kae kama hivi. Kwa hiyo ukiwa na device nyingine au drive nyingine utafanya kama hivi. Asante, naendelea kusubscribe channel yetu TAMDESH TV kwa ajili ya kupata update kama hizi hapa. Asante.